Usijiulize ni wapi utapata historia ya mtu wa Afrika na Afrika yake. PAXMUS TV itakuhabarisha na kukupa habari motomoto zinahusiana na masuala mazima ya mambo ya makabila pamoja na historia ya watu na nchi. PAXMUS inahakikisha kuwa unapata unachostahili. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uweze kupata video mpya ambazo tuna upload. Asante sana na endelea kutizama PAXMUS TV Africa. Bara la Afrika limejaliwa kuwa na mila na desturi nyingi ambazo zinafahamika na zingine ambazo hazifahamiki kwa ulimwengu mzima. Nyingi kati ya mila hizo ambazo hazifahamiki zinapatikana katika sehemu za ndani sana zisizofikika kirahisi. Zifuatazo ni mila na desturi tano ambazo si za kawaida zinazofanywa na baadhi ya makabila barani Afrika. Kuiba mke kwenye ngoma za usiku. Mila hii inatekelezwa na kabila ndogo la Odabe linalopatikana kati ya kaskazini mwa Nigeria, kusini mwa nchi ya Cameroon, magharibi mwa Afrika kati na kusini mwa Chadi, ambapo wakati wa sherehe za kimila jamii hiyo hujumuika katika ngoma za usiku, na katika usiku huo wanaume wanaruhusiwa kuiba mwanamke yoyote na kwenda kustarehe naye hadi asubuhi bila kujali mwanamke huyo ameolewa ama la, isipokuwa mwanamke mwenyewe akikataa. Mila ya pili ni kupima ulijali wa bwana harusi. Tamaduni hii inapatikana nchini Uganda kwenye kabila la Banyankole, ambapo shangazi wa bibi harusi mtarajiwa hushiriki tendo la ndoa na bwana harusi ili kupima ulijali wake kabla ndoa kufungwa.
Erangirira ng'omwana ow'obuwala alangidde mutabani we Wilberforce Asiimwe okwetumiikiriza okulangirira ate nga yali amala kwogera n'abakulu basobole okuzza obugabe.
Makabila mengine nchini humo hulazimika kusikiliza dirishani wakati bwana harusi na bibi harusi wakishiriki tendo la ndoa. Mila namba 3, kuruka kundi la ng'ombe. Nchini Ethiopia, kijana kabla hajafuzu kuingia katika hatua hiyo hupimwa na kupewa jaribio la kukimbia na kuwaruka kundi la ng'ombe, ambapo wamepangwa katika mistari akiwa uchi. Tukio hilo linajulikana kwa jina la Hamal, ambapo baada ya kumaliza marafiki wa kike wa kijana huyo humponya majeraha yake kwa mafuta kisha kucheza ngoma na kufurahi pamoja. Mila inayofuata ni mila ya 4. Hii ni kali, kuvumilia kipigo ili kupata mke na heshima. Kwenye jamii fulani nchini Benini, wanaume ambao wanahitaji kuanzisha familia hawana budi kuvumilia kipigo kutoka kwa wazee wa jamii hiyo. Endapo upande wa mwanamke atachagua utaratibu huo unaojulikana kama sharo, endapo mwanaume atashindwa kuvumilia kipigo hicho, basi taratibu za harusi hiyo zitavunjwa na inakuwa aibu kubwa sana kwake na familia yake. Mila ambayo ni ya tano kabisa ni sherehe za mazishi. Katika taratibu za mazishi la kabila la Chewa nchini Malawi, hufanya utaratibu wa asili hujulikana kama nyau, ambapo hufunika nyuso zao na maski wakati wa mazishi. Huanza kwa kuosha mwili wa marehemu na kuumwagia maji, kisha maji hayo ambayo yanaoshewa maiti hutumika kama kutengeneza chakula ambacho huliwa na watu wote wanaohudhuria katika mazishi hayo.